Shirika moja la kijamii sasa limeshtaki baraza la mitihani humu nchini kwa kukosa uadilifu katika matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2023. Kwenye kesi hiyo iliyowasilishwa kwenye mahakama ya juu, shirika la Linda Jamii lilimshutumu waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwa kutumia mfumo mpya kutathmini jumla ya alama za watahiniwa, likidai kwamba waziri hana mamlaka ya kufanya hivyo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laura Otieno, shirika hilo sasa linataka koti kusitisha mara moja mchakato wa usajili wa wanafunzi katika nafasi walizoitiwa kwenye vyuo vikuu na vyuo vya masomo anuwai hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa.
Kesi hiyo iliyowasilishwa katika mahakama ya Milimani kaunti ya Nairobi ilimshutumu waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwa kukiuka kipengee cha 10 cha sheria za baraza la mitihani na kubadilisha mfumo wa kujumlisha matokeo ya watahiniwa wa KCSE mwaka 2023. Shirika hilo la Linda Jamii linasema kuwa kando na Wizara ya Elimu kukosa mamlaka ya kubadilisha mfumo huo, idadi ya watahiniwa waliofuzu kupata alama ya kuingia chuo kikuu ilipungua. Vilevile, shirika hilo lilishutumu vikali baraza la mitihani kwa kuchapisha matokeo ya muda katika tovuti zao kinyume na sheria za mitihani nchini za 2012. Vilevile, shirika hilo lilitaja visa ambavyo watahiniwa walipata matokeo tofauti kila mara waliposakura tovuti hiyo. Vilevile, shirika hilo linalitaka baraza la mitihani kuwasilisha kortini nakala za usahihishaji wa mtihani wa KCSE mwaka 2023, ripoti ya wasimamizi wote wa mitihani sawia na ripoti ya mtahini mkuu wa mtihani wa KCSE mwaka 2023. Kesi hiyo imeratibiwa kutajwa tarehe 12 mwezi Machi mwaka huu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Screenshot.